Zangu, kama ambavyo wengi wamesema, jumuiya hii ya wafanyabiashara wadogo wa machinga tumeanza nayo muda mrefu, hata wakati ambao wazo hili lilikuja na wakati wanaanza kuwatambua hawa wafanyabiashara, tulishirikiana nao kwa kiasi kikubwa. Walikuja ofisini, walipoanza kufanya sensa yao, Mheshimiwa mbunge kwa maana ya Mheshimiwa Koka aliwapa sapoti kubwa waweze kutembea Kibaha yote ili waweze kuwatambua wamachinga na hatimaye umoja huu uweze kusimama. Tunayo furaha sana kuona leo hii umoja huu Kibaha umesimama, unao uongozi uliokuwa thabiti, lakini zaidi sana unao wanachama ambao ni ninyi na wengine ambao hawakufika leo, tunaomba mjipigie makofi sana. Lakini zaidi sana tunaona hata serikali imewapokea, na ndio maana mnaona leo hii viongozi wengi wako hapo mbele yenu kuwasikiliza, lakini kuona namna gani wanaweza kuboresha biashara zenu, lakini pia na mazingira ya hizo biashara. Nimemwona afisa maendeleo ambao umoja huu uko chini yake, na yeye ndo mlezi namba moja kuhakikisha kwamba mnastawi, na dada yetu dada Lea. Lakini nimemwona mheshimiwa diwani yuko hapa, na mimi pia nimekuja kwa niaba ya mheshimiwa mbunge. Hii yote ni kwa sababu nyinyi tayari mmeona kwamba kuna jambo la kufanya, na jambo hili ni kwa maslahi yenu na kwa maslahi ya taifa pia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuseme tu kwamba jambo hili sio jambo dogo. Umoja huu una manufaa makubwa kwenu na una manufaa mapana sana kwa taifa. Kwa hiyo niwaombe muushikilie sana, lakini muhakikishe mnafika mbali na msikate tamaa. Wafanya biashara oye! Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema, ni azma ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuona kwamba wafanyabiashara pia, hususan nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo, na nyinyi mnakuwa na mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mnatambulika. Na ndio maana leo Mheshimiwa Mwenyekiti anasema hapa ameenda Dodoma, ameenda wapi, yote ni katika kutengeneza mustakabali mzuri wa hizo biashara, lakini na mazingira ya hizo biashara. Lakini mnaona pia ametoa pesa Mheshimiwa Rais ya kujenga pale ile ofisi, lakini na halmashauri nayo mnaona imerespond, imetoa pesa, tunajenga ile ofisi pale. Yote hii ni katika kuwashika mkono. Lakini zuri zaidi ya yote ni hiyo mikopo ambayo inakuja kwa niaba yenu, mikopo ambayo tunaamini kwamba itasimamia na itainua kwa kiasi kikubwa biashara ambazo nyinyi mnaenda kuzifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niombe tu kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kwamba wakati utakapofika basi kuwe na discipline ya hizo pesa. Moja ya changamoto kubwa ambazo tunazipata kwa wafanyabiashara ambao wanakuwa wanapata fursa ya kutumia hizi hela za serikali ni kutokuwa na discipline ile. Dada Lea anajua hata kwenye vijana, wanawake na walemavu kumekuwa na changamoto kubwa ya watu ambao wanachukua pesa lakini kurudisha ni issue. Na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa ya wakati mwingine hata serikali kuona kwamba sasa pengine hata tusitishe, tutaangalia utaratibu mwingine.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurasimisha hili kundi na kuwa kundi rasmi, kuwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tulikuwa na mkutano leo hapa katika mkoa wetu wa Pwani katika wilaya yetu ya Kibaha. Lengo la madhumuni ni kuwaeleza wanachama wetu dhima ya serikali dhidi yao baada ya kuweka katika kundi maalum. Tulikuwa na semina Dodoma iliyokuwa inaelezea namna ya kundi litakavyonufaika na fursa mbalimbali. Kwa hiyo tumewaeleza zile fursa ambazo zipo na tayari serikali kwamba imejipanga kuwasaidia kwa namna mbalimbali ikiwemo ile ambayo itawafanya watambulikane kwa biashara zao wanazofanya katika sehemu zilizorasimishwa. Kwa hiyo tumewaeleza leo umuhimu wa wao kukaa sehemu sahihi ambazo serikali imezirasimisha ili waweze kupata fursa, kwani serikali imejipanga na tumewahimiza kwamba na wao wajipange. Serikali inaweza ikajipanga, lakini tukawa tumechelewa kujipanga tukakosa zile fursa. Kwa hiyo tumewasihi kuwaeleza kwamba serikali iko makini na inafanya kazi Na wafanyabiashara ili waweze kufikia malengo ya kuwa wafanyabiashara wakubwa. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri kulitambua hili kundi. Hakika amejua vizuri kutumia rasilimali watu. Rasilimali hii ni kubwa ya wafanyabiashara wadogo na italisaidia taifa letu kusonga mbele.